Kwingineko ni kwamba kulishuhudiwa kizaazaa nje ya mahakama ya Kibra baada ya washukiwa sita waliotarajiwa kufunguliwa mashtaka kufika mahakamani wakiwa walevi chakari. Sita hao ambao wanadaiwa kufikishwa mahakamani kwa makosa ya unywaji pombe kupita kiasi walionekana kuzidiwa na kilichokuwa ama kilichokisiwa kuwa makali ya pombe. Ben Kirui anaarifu zaidi.
Hii si pombe kawaida.
Ndivyo hali ilivyokuwa nje ya mahakama ya Kibra hapa jijini Nairobi mapema leo. Kwenye video hii ya Mwanagenzi, jamaa hawa wanaodaiwa kuwa washukiwa wa unywaji pombe kupita kiasi wanaonekana wametapakaa kila mahali,
Huyo apikwa na upepo kwanza.
kila mmoja akiwa katika dunia yake, wasiweze hata kufahamu mazingira ya walimokuwa.
Hii pombe hii.
Unaona hata venye wametoka ya.
Hii ni maneno mbaya hii.
Maafisa hawa wa polisi wakipata kibarua cha ziada, wakiwainua mmoja baada ya mwingine kuwapeleka katika sehemu ya ndani. Jamaa huyu ndiyo angependa kusimama, lakini nguvu wala uwezo wa kufanya hivyo haukuwepo.
Chunga kunyang'anya lakini.
Msaada kutoka kwa afisa mmoja ukimfaa zaidi. Kisa hiki kimesalia kuwashangaza wengi, kisieleweke ni vipi walevi chakari walijipata mahakamani wakiwa katika hali hii. Sita hawa wanadaiwa kukamatwa na maafisa wa bodi ya halmashauri ya kupambana na mihadharati na unywaji pombe na kada usiku wa Jumatano, na walikuwa wanatarajiwa kizimbani kujibu mashtaka.
Unaona huu mtu amelala hivi, kuja na ile maji baridi umwagie kitu.
Huyo hana nguvu. Oi.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.